Waziri wa Fedha na Mipango Zanzibar Dr. Saada Mkuya Salum ameitaka taasisi ya Benki Kuu ya Tanzania kuisaidia Zanzibar katika upatikanaji wa fedha ambazo zitaingia katika kuwekeza miundombinu ya kisasa ili kuinua uchumi wa Zanzibar. Akizungumza katika kikao cha kumkaribisha gavana mpya wa Benki Kuu ya Tanzania Emmanuel Mpawe Tutuba aliyeteuliwa hivi karibuni na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, amesema katika kutekeleza sera ya kuinua uchumi wa Zanzibar ni lazima ubebwe na miundombinu ya kisasa.
Ni muda mwafaka sasa BOT iwe na role ya kuangalia vile vile kwa upande wa Zanzibar, kwa sababu tuna hayo mahitaji na tunaamini kwamba BOT inaweza ikasimama ikasaidia whatever the opportunity inayopatikana duniani, basi consideration ya Zanzibar iwe inafikiwa vile vile.
Sambamba na hayo, ameitaka BOT kutoa elimu na mwongozo kwa taasisi ndogo zinazotoa mikopo ya kifedha zilizopata kibali kwa upande wa Tanzania bara kufuata mwongozo pindi wanapokuja kufanyia shughuli zao Zanzibar.
Ndogo za kutoa mikopo ya kifedha ambazo tumezisajili ni 4 tu, ambazo ndio zilizopata mwongozo na kupata kibali cha kuoperate, lakini huko mtaani kuna nyingi. Sasa nadhani vile vile muhimu sisi kwa upande wetu Ofisi ya Rais Fedha na Mipango tukasema tunalichukua hili kwa ajili ya kutanabahisha umma kuhusiana na taasisi zinazotoa mikopo ambazo hazijasajiliwa. Sasa labda kulikuwa kuna confusion, labda wananchi wengi au hao ambao wanafanya whether kwa makusudi au kwa kutokujua, wanadhani kwa sababu kwa upande wetu, kwa upande wa Tanzania bara microfinance inakuwa regulated na BOT, lakini Zanzibar bado sheria yetu haijakamilika. Sasa wanaona wakisha kupata kibali cha BOT ndio wanaweza kuwa na fursa ya kuja kufanya Zanzibar. Wakati microfinance ukisha kupata kibali cha BOT, basi unatakiwa unapokuja kuoperate Zanzibar upate vibali vya operation ya Zanzibar, kwa sababu sio jambo la muungano. Kwa hiyo tunaomba BOT wherever watu wanapopata hivi vibali vya kuoperate hizi microfinance, tuweze kuwaambia kwamba hii microfinance kibali ulichokipata limitation yake ni hapa, na kama utakuwa unataka kwenda kuoperate Zanzibar, basi kunakuwa kuna separate act ambayo ndiyo itakuguide.
Naye gavana wa BOT Emmanuel Mpawe Tutuba amesema shilingi ya Tanzania bado ipo imara ukilinganisha na sarafu kutoka nchi nyingine, sambamba na kumwahidi waziri kutatua changamoto zote zinazohusu taasisi hiyo kwa upande wa Zanzibar na Tanzania bara.
Shilingi yetu kwa kweli, shilingi yetu bado ni strong ukilinganisha na changamoto zilizopo kwa sasa. Ukiangalia kozi kwa kama majuzi dola tumeona ime appreciate, lakini pamoja na kupanda kwa thamani ya dola bado shilingi yetu imeendelea kuwa stable. Of course kwa vipindi tofauti tofauti ukiangalia ukilinganisha exchange rate ilivyokuwa ndani ya miaka kama 5, utaona bado shilingi yetu iko vizuri sana. Umeona hata changamoto zilizotokea majuzi, uliona baadhi ya currency za nchi nyingine zimeyumba sana, lakini sisi bado dola yetu, sorry, shilingi imeendelea kuwa imara ukilinganisha na currencies nyingine.
Hata hivyo, Waziri Saada ameiomba taasisi hiyo ya BOT kufungua tawi lingine kisiwani Pemba ili kuwafikishia huduma kwa ukaribu wananchi wanaoishi kisiwani humo. Mtazamaji wa ZAN TV TZ Online, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Amina Adam, ZAN TV TZ Online, ni tunu yetu, elimika zaidi.